Kesho kutwa tunakuja kwenye ziara hapa ya tawi kwa tawi. Tukija hiyo ziara, katibu, mtupangie maeneo yetu yote. Mimi naibu si mpya, nataka nijue chama changu kikoje kwenye matawi, kwenye mashina, mali za chama, ofisi za jumuiya, ofisi za chama, tuone mazingira ya kila mtu anapofanyia kazi na tuone mali zetu zote, ili tukae sasa tutafute fedha. Eneo kama hili rafiki yangu liko mjini kabisa, alafu unaambia mtu analipa 25,000.
Mimi nataka bosi. 50 inalipa. Hata hapa hapa yote maduka ya 50 50.
Unasikia balaa ile. Kwa hiyo bana, sisi katika kipindi hichi mimi nataka tu mali zetu zote tuzijue, na mtu yoyote, katibu wa mkoa akikabidhiwa kituo lazima azijue mali za chama zote, ya chama na jumuiya, na akikabidhi document ya makabidhiano ya ofisi kwa katibu mwenzake asaini.
Kwa mwaka mzima nalipa.
Kama ukipunguza mali zetu bila utaratibu, tunakata mapato yako yote. Fedha ya uhamisho tunachukua, fedha yako ya NSSF tunachukua, fedha yako ya mkono wa kwaheri tunachukua, kinua mgongo chako tunachukua, mpaka mali zetu uzitimize. Kwa huo ndio utaratibu ambao sasa hivi tunakuja nao na tutaupeleka kwenye vikao kabisa, ili mali zisipungue. Leo unakabidhiwa ofisi na mali 10, au sio? Kesho unakuja kukabidhi na mali 3. Wewe ulitakiwa uongeze mali. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunasimamia eneo hili la Zanzibar, mali za chama tutahakikisha kwamba tunazisimamia mali zetu zisipungue, bali ziongezeke. Na sisi tukiwemo katika uongozi, lazima jukumu letu la mwanzo kuongeza mali na kuongeza mapato ya chama chetu. Kwa hiyo katibu, kama upo hapa, manake wewe unatakiwa uongeze mali za Chama cha Mapinduzi katika eneo lako. Lazima usikubali kuondoka hivi hivi, kuacha alama, manake ni kuongeza vitu. Ukamwona Mheshimiwa Rais anavunja, analipa watu fidia, inakuwa ardhi imeongezeka sasa kwenye serikali. Au kama jengo anajenga la jingine kubwa, unanunua, alafu baadaye unawapa watu, wanahamia sehemu nyingine, pale umetengeneza kitega uchumi kikubwa. Kwa kweli tunataka tuboreshe mapato ya watumishi wetu, lakini njia za kuboresha ni hizi: kuwa na miradi mizuri ambayo inalipa, italeta tija, na kila kiongozi alinde heshima yake kwa kutunza na kulinda mali za Chama cha Mapinduzi. Tutapita kila sehemu, kila sehemu yenye mali yetu tutapita, tutazungumza nao kwa heshima, lakini lazima mali zetu zibakie kwenye chama chetu ili chama kiendelee kujiendesha kwa mapato yake wenyewe. Tusisubiri mapato mpaka mtu afurahi akugae fedha, hapana. Tuwe na vyanzo hakika kabisa vya uhakika ambavyo vitatuingizia fedha kwa ajili ya kuendesha chama chetu. Baada ya hayo, sisi bwana tunawashukuru na tunawatakia kila la heri na mchana mwema.